Huu ni msumari wa moto.
Kila kona ya Tanzania kuna viongozi mbalimbali na sisi Wasafi TV dhamana ambayo tunao ni kuhakikisha kwamba popote pale ambapo kuna kiongozi wa wananchi ambaye amewahi kubeba dhamana au anayo dhamana kwa wakati huu, tunazungumza naye, tunabadilishana naye mawazo, tunamuuliza maswali kwa niaba ya wananchi ambao pia na wenyewe wana maswali ambao wanataka kupata majibu yake. Kwenye hilo, kwenye msumari wa moto leo tupo na Katani Ahmed Katani, mbunge wa jimbo la Tandahimba 2015 mpaka 2020, lakini ameunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano kama ambavyo msamiati huu maarufu unatumika kuunga mkono juhudi.
Na kabla alikuwa anatajwa ni mmoja kati wa wabunge ngangari.
Ngangari, wale ngangari kinoma
Ni yeye kwamba wabunge njaa hawa ndio wanaweza wakajiunga CCM, lakini kwa watu kama Katani ambaye kiuchumi si haba, akiwa anatajwa anajimudu kabla, hawezi kununulika kama neno hili lilivyokuwa linatumika, lakini ameunga juhudi.
wanakimbilia CCM, lakini
Sasa labda tuanzie hapa, Mheshimiwa Katani, ambaye ubunge wako unakoma leo na kuanzia kesho watu wanaanza kuchukua fomu pale majimboni. Sababu kuu za wewe kuikimbia CUF sasa na kujiunga CCM, Profesa Lipumba akiwa anawatazamia watu kama Katani kuwakabidhi chama, na hata wakati tumeenda nyumbani kwake kufanya naye msumari wa moto kama huu tunaofanya na wewe, moja kati ya watu ambao walisikitika sana kumkimbia na kujiunga CCM, walikutaja kwamba vijana kama hawa Katani anaondoka Katani na utatuambia juzi mlikutana hapa na yeye alipata mwaliko kwenye CCM. Sababu ni nini za kukiacha CUF na kujiunga na CCM?
Moja, nina sababu kuu mbili za msingi sana. Sababu ya kwanza kubwa na mahususi kabisa ni kazi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya tano chini ya Jemedari Daktari Joseph John Pombe Magufuli. Amekuja kumaliza kiu ya Watanzania na sio tu wapinzani, ya Watanzania kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia sisi ambao tulikuwa upinzani tuna maono tulikuwa tunadhani kwamba tungeweza kuyafanya kabla ya kuingia Dr. Magufuli. Kulikuwa na mambo mengi yalikuwa hayafanyi, lakini baada ya serikali hii ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. Magufuli, yale mengi ambayo tulidhani yasingeweza kutekelezwa na serikali ya CCM, Dr. Magufuli amekuja kujibu maombi ya Watanzania, amekuja kujibu kero za Watanzania na amezijibu kwa vitendo, sio kwa maneno. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu hawezi akasema haoni anayofanywa na Dr. Magufuli na serikali yake. Kwa la kwanza kubwa ni kuunga mkono jitihada zinazofanywa na rais wetu mpendwa ambaye chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kimempa dhamana tena ya kuendelea miaka mitano tena. Kuna mambo ya msingi naweza nikakupa mfano. Kwa mfano, sisi wakati tukiwa upinzani tulikuwa tunaizungumza serikali ya CCM kwenye swala la rushwa. Sasa kwenye hili Dr. Magufuli ameenda far sana, amekwenda mbali. Nataka nikupe mfano tu. Yeye haijafikia kiwango cha taifa sasa kwa miaka yake mitano kuonekana kuna kiongozi ameshakula rushwa. Nadhani unafahamu serikali ya awamu ya nne, serikali ya awamu ya tatu, hata serikali ya awamu ya pili zimekuwepo skendo za baadhi ya viongozi wa kitaifa ambao wengi walijiondoa kwenye nafasi zao kwa sababu ya kashfa hizi za rushwa. Nadhani unajua sakata la Richmond lilivyokuwa limekuwa la moto sana, lakini unajua mambo ya IPTL lilivyokuwa ya moto sana. Lakini utawala wa Rais Magufuli tunaozungumza, yeye moja kwenye rushwa anaweza kuzuia kabla ya rushwa yenyewe haijatokea. Nikupe mfano mmoja. Miezi kama minne iliyopita, rafiki wa Dr. Magufuli ambaye alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu Kangi Lugola, kilichomfanya aachie nafasi ya uwaziri hule, kulikuwa na kashfa inakuja ya euro zaidi ya milioni 408. Sasa kwa sababu Dr. Magufuli vyombo vyake ameviweka vizuri, alipata taarifa kabla, kwa lile dubwana ambalo lingepigwa kwa Tanzania aliweza kulinusa kabla yake. Sasa unataka uwe na rais wa namna gani?
Ambaye anamtumbua rafiki yake.
Kama anaweza kumtumbua rafiki yake kwa kuona kuna dalili ya rushwa. Kumbuka kwamba wakati anamuondoa Kangi Lugola kwenye ile nafasi, ilikuwa bado mkataba haujasainiwa. Walikuwa kwenye memorandum of understanding. Mzee kanusa pale. Akasema urafiki na kazi tofauti. Pumzika, akaingiza mtu mwingine. Unakuwa na rais kama huyo, unataka nini Tanzania? Lakini Rais Magufuli tunayemzungumza leo, tunaona tulivyokuwa upande wa upinzani tulikuwa tunalalamika kwamba toka ametoka baba wa taifa, taifa letu halina ndege. Leo amenunua madege, sio ndege, ni madege 11. Unageuza kibao tena, unasema mchakato gani unataka? Wakati akina Zembwela wakitaka kuja Dodoma dakika 45 wako Dodoma. Ukitaka kwenda Mtwara dakika 45 unakwenda Mtwara. Kwangu mimi Mtwara ukienda uwanja wetu ulikuwa mbovu. Leo ukienda uwanja unakamilika. Dreamliner inaweza kushuka Mtwara pale. Unataka nini?
Watu wanashangaa kwamba ili huwa wanalisema mara kwa mara kwamba Katani Ahmed Katani anajiunga na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kilimpora ushindi wake mwaka 2010 na akaambulia kipigo mpaka kuvunjwa mkono, ushindi ukapotea pale Tandahimba mwaka 2010 wakati umewania ubunge. Sakata hili halikufanyi waone CCM ni watesi wako na sasa hivi una furaha kutoka moyoni kujiunga nao?
Ni sawa. Moja, siwezi kuona jambo hilo kwa sababu siasa ni haina tofauti kubwa sana na mchezo wa mpira. Watu wengi mnapokuwa kwenye mpira unapenda kuishangilia timu inayofanya vizuri. Mimi ni mshabiki wa Yanga. Nimeumia sana timu yangu ilipofungwa. Na sio kwamba imefungwa kwa nini, ni kwa sababu Yanga timu yetu kwa maana ya wachezaji, usajili wetu haukuwa mzuri. Kadhalika upande wa upinzani, maana yake hiyo 2010 ambayo nagombea, maana yake chama changu hakikujipanga vizuri kusaidia kwamba ule ushindi hauwezi kuporwa. Sasa huwezi kulalamika kwa sababu niliingia kama ulivyosema mwanzo, mimi niliingia sikuwa ombaomba. Sikuingia kwenye siasa labda na kwenda kutafuta maslahi ya fedha na nini. Niliingia tayari nikiwa nalala kwangu, naendesha gari yangu miaka 10 nyuma. Naingia kwenye siasa miaka 10 nyuma, nishamiliki gari, nishakuwa na nyumba zaidi ya moja mbili. Kwa sikwenda kutafuta maisha kule. Kwa kilichofanyika 2010 ni sawa na mfano nilokupa hapa kwamba timu yangu nilokuwa nayo haikuwa madhubuti. Haikuwa madhubuti, ndio maana unakwenda kwenye timu ambayo iko madhubuti, ambayo inakwenda kushinda. So inakwenda kusindikiza watu. Kama unavyoona ligi ya mpira kuna timu zinasindikiza, lakini kuna timu zinakwenda kushinda mpira. Ukishangilia Barcelona leo unakwenda kushinda. Leo ukiwa mwanachama wa CCM, ukiwa mpenzi wa CCM, unaishi kwa furaha kwa sababu mnaenda kushinda. Yalofanywa na serikali ya awamu ya 5 inayafanya Watanzania wawe na matumaini ya kwamba mnakwenda kushinda ushindi wa wazi kabisa ambao hauhitaji mtu kunungunika.
Kabla hujaingia CCM, tayari ulikuwa mbunge. Nini umewafanyia wananchi wa Tandahimba ili wakukumbuke ukiwa CCM?
Kwa kweli nimefanya mambo mengi sana. Na bahati nzuri mimi sikuanza kuyafanya hayo mambo nikiwa mbunge. Nilianza kufanya hayo mambo kwa uzalendo wa kuipenda Tandahimba. Mfano, nilianza kusomesha watoto nikiwa bado sio mbunge. Nilianza kupigania haki za watu nikiwa bado sio mbunge. Nilianza kukemea baadhi ya wizi ambao ulikuwa unataka kutokea nikiwa bado sio mbunge. Lakini nilivyokuwa mbunge nimefanya mengi. Kwa miaka yangu 5, ukiachana na fedha za mfuko wa jimbo, nimewasomesha watoto wa Tandahimba 76 vyuo vikuu. 76. Na ahadi yangu 2015 nilisema nitasomesha watoto 100. Lakini kwa sababu nilichokuwa nimetarajia, nilijua kwamba tunapoingia halmashauri sisi kama wapinzani tutakuwa tuna uwezo, kwa sababu halmashauri ilikuwa inaongozwa na upinzani. Madiwani nilioingia nao wa upinzani hawakuwa na focus ambayo Katani nilikuwa naiona. Halmashauri yetu ni tajiri sana, kama unavyojua iko kwenye korosho. Tulikuwa tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya milioni 800 za mfuko wa elimu. Maana Tandahimba yenyewe ilikuwa na uwezo wa kusomesha watoto zaidi ya 400 kwa fedha zake za ndani. Lakini bado niko upinzani, wapinzani wenzangu hawana mawazo ambayo ninayo. Sasa nikaona hii kwa sababu nimetoa ahadi ya watoto 100, basi angalau hawa 76 nitoe cha kwangu kidogo niweze kuwaendeleza. Hilo la kwanza. Lakini niliwaahidi wanaTandaimba, mshahara wangu wa miezi 6 ya mwanzo ni lazima urudi kwa wanaTandaimba, kwa sababu mimi nagombea ubunge, hakuna mahali nilienda nikampa mtu hata shilingi moja. Ni mapenzi ya wanaTandaimba, dhati ya dhamira yangu waliiona kwa macho na kwa vitendo.
Kwa hiyo nilisema mishahara yangu ya miezi 6 ni lazima nirudishe kile kidogo kwa wananchi, na ndicho nilichokifanya. Nilipopata ubunge tu nilikopa fedha milioni 250, nikachukua baadhi ya fedha nikanunua saruji zaidi ya mifuko 6,000 nikasambaza katika kata zangu 31. Sehemu zote zimeonja matunda ya fedha za Katani za mshahara wake. Lakini nikaona kuna watu nimefanya nao kazi. Nilifanya na wanasiasa wale wa upinzani kazi. Nikasema hawa wanatumia mabaiskeli. Nikanunua mapikipiki at least tuendelee kufanya harakati tukiwa tunatumia vyombo vya moto. Kwa hiyo yapo mambo nimeyafanya ya wazi kabisa. Lakini serikali hii ya CCM kuonyesha haina ubaguzi, hata ilipoanza kusambaza fedha kwenye vituo vya afya, miongoni mwa waliopata mimi nimepata fedha kwenye jimbo langu huku nikiwa kafu.
Huku ukiwa kafu.
Ukifika Mauta pale utakuta likituo zuri na la ajabu la kisasa kabisa. Sasa unataka ufanye nini? Una chama ambacho hakibagui. Maana jambo la kwanza la ubaguzi, kama wangegawa miradi kwa ubaguzi. Mimi nina mradi mmoja wa maji unatoka Mkwiti kwenda Mangombia, una thamani ya bilioni 8.7. Nimepewa mradi huo nikiwa upinzani bado. Unakuwa na rais wa namna hiyo, unakuwa na serikali ya namna hiyo, unataka kuzungumza nini?
Watu wanashangaa kwa sababu Katani anayezungumza haya ndiye Katani ambaye mwaka mmoja na nusu uliopita alizungumza kwa uchungu bungeni na akataka kulia akiwa anaelezea namna gani ambavyo serikali inawanyanyasa wapiga kura wake ambao wengi ni wakulima wa korosho kwa kupora fedha zao za korosho. Ukafika mbali na ukamtaka hata Dr.
Tena akaenda mbali zaidi,
Philip Mpango, waziri wa fedha, asikanyage kule kutokana na mateso ambayo anawapa wananchi wako.
asikanyage
Hizi sifa njema kwa rais, serikali na Chama cha Mapinduzi zinakujaje katika kipindi ambacho ulitumia muda mwingi kulalamika kwamba mambo hayaendi sawa?
mateso yale yameisha.
Vizuri. Nitolee ufafanuzi mzuri swala la fedha zile za export levy. Zile fedha zilikuwepo kwenye ule mfuko wa CIDTF, mfuko wa kuendeleza zao la korosho, kwa zaidi ya miaka 4. Unatengenezwa mpango wa kujenga viwanda vya kubangua korosho, havijengwi. Matokeo yake mnakwenda kwenye vikao. Bahati nzuri mimi nimepata kushiriki vikao. Unakwenda kwenye vikao Bagamoyo, wakulima hawana pembejeo, hawana viwanda, watu 800 mnakutana kwenye kikao, mnalipana 800,000. Sasa unapokuwa na rais ambaye anaangalia matatizo ya Tanzania na zile fedha zinatumika sio kwa malengo mahususi yaliyokusudiwa, unataka afanye nini? Ni lazima zile fedha zimechukuliwa zimekwenda kufanya kazi nyingine. Nadhani nilivyozungumza maneno yale, mwaka ule uliofuata iligawiwa salfa bure, japo haikutosha. Unaona kwamba kilichozungumzwa kimekuja kujibiwa kwa namna nyingine. Kwa kilichokuwa kimefanywa na rais, ule mfuko ulikuwa na madude yalopitiliza. Niliwahi kutoa mifano kwamba unakuta gunia moja tupu ambalo halijawekwa korosho. Lile gunia ukilinunua Singapore, ukilileta Tanzania, thamani yake kipindi cha nyuma ilikuwa ni $1 ambayo ilikuwa haizidi kwa kipindi hicho shilingi 1600. Lakini mkulima huyo anauziwa lile gunia kwa shilingi 4200 na. Hebu tizama watu hawa waliokuwepo katikati hapo wanafanya nini? Kwa Mheshimiwa Rais alijaribu kuangalia kwa mbali sana, kwa jicho jingine ambalo sisi tukiwa wabunge tulikuwa hatulioni hilo.
Kwa hamkuelewa kwa wakati ule.
Hatukuelewa kwa wakati huo. Lakini tulipoingia inside kabisa kujua kwa nini fedha zimechukuliwa, tuliona uamuzi uliofanywa ni uamuzi sahihi, kwa sababu ukienda kwenye makabrasha ya bodi ya korosho ipo hiyo mipango ya zaidi ya miaka 10. Na nimekwambia zile fedha zilikaa kwenye mfuko miaka takriban 4. Wanasema wanajenga viwanda, hawajengi. Wanasema wanawapa salfa wakulima, hawawapi. Wanasema wanasambaza pembejeo, hawasambazi. Kuna wakati wakulima ndo walikuwa wanatayarisha miche ya mikorosho. Kulikuwa na vikundi. Mtu anatayarisha miche inakuwa tayari, halipi fedha kwa wakati, na mfuko una zaidi ya bilioni 2.
Kwa mazingira ya sasa, wapiga kura wako ambao wengi ni wakulima wa korosho, unaona wananufaika na serikali au kwa sababu wengi bado wanapiga kelele za hapa na pale?
Kwenye jambo la mfuko na au tuzungumzie swala mzima la bodi ya korosho, nadhani umeona management imebadilishwa mara kadhaa. Na anachokifanya Rais Magufuli ni kutafuta kiongozi ambaye anaweza kuendana na kasi za Rais Magufuli. Akipata kiongozi akawa na mashaka naye, ndio maana kwenye bodi wameondolewa wakurugenzi zaidi ya watatu. Ameondolewa Mfaume, Alivyoondolewa yeye ikaonekana hajafanya vizuri, akaja akaletwa mtu anaitwa Jarufu na yeye akaonekana hajafanya vizuri, ameletwa mkurugenzi mpya. Kwa hiyo unaona Rais Magufuli anahitaji mtu ambaye atakwenda na kasi yake. Kiuhalisia hakuna rais anawapenda wa Tanzania kama Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa sababu ukiwa nje humjui, ukiwa karibu ya Rais Magufuli unaona dhati ya Rais Magufuli kwa Watanzania.
Ukiangalia wakazi wa Tandahimba, korosho ni zao lililoleta maneno mengi sana hapa kati, na mpaka serikali ikaamua kulileta jeshi na kuingilia kati manunuzi ya zao hili. Katikati kulikuwa na watu ambao wananunua mpaka maua ya korosho ili korosho zikivunwa wao waweze kujipatia faida kubwa sana kutoka kwa wakulima, wanawakopesha hela kwa ajili ya ulimaji na vitu vinavyofanana kama hivyo. Kwenye malipo yakaja maneno mengi sana kwamba sisi bado hatujalipwa, huko mnasema tumelipwa na vitu vinafanana kama hivyo. Maneno yote haya leo tunahitaji ukweli wake. Hali ya malipo ya wakulima wa korosho katika jimbo lako ni fahari ama ni kilio bado?
Unajua kuna jambo Watanzania hawalijui vizuri kwenye korosho. Korosho zinazozungumzwa ni zile korosho za msimu wa 2018-19 ambazo Mheshimiwa Rais baada ya wanunuzi kuanza kutaka kulichezea zao alifanya jambo ambalo kwa kawaida unaweza usilielewe, lakini jambo kubwa. Serikali kujiingiza kwenye kununua korosho kwenye biashara ni jambo kubwa ambalo kwa mtizamo wa nje unaweza usielewe.
Biashara
Alicheki riski kubwa. Alicheki riski kubwa sana. Mpaka sasa tunapozungumza, wapo wakulima ambao fedha zao hazijamaliza kulipwa. Lakini tatizo sio Rais Magufuli. Nataka nikukumbushe, Rais Magufuli alivyokuja Mtwara mwezi wa 4 mwaka jana. Alivyokuja Mtwara mwezi wa 4 mwaka jana, wizara yenye dhamana ya kilimo ilimpotosha Mheshimiwa Rais kuhusu deni halisi la wakulima. Wakati Mheshimiwa Rais anaambiwa deni lililobaki ni la fedha bilioni 200, uhalisia haukuwa hivyo. Lakini alivyorudi tena akaambiwa kwamba deni lililobaki ni bilioni 20, uhalisia haukuwa hivyo. Hili ndio tatizo la baadhi ya viongozi kwa uoga wao kumpa taarifa zisizo sahihi Mheshimiwa Rais. Kwa kilichofanyika aliposema kwamba deni lililobaki bilioni 20, Rais Magufuli akatoa bilioni 20. Kumbe nyuma ya panzia kuna deni zaidi ya bilioni 60 na. Lakini walipaji kuna jambo walilikosea. Sasa huwezi kumlaumu rais. Kuna watu walizidishiwa fedha na mimi nimeshiriki kwenye mchakato wa kurejesha fedha hizo. Kwangu Tandahimba zaidi ya bilioni plus. Wakulima wamezidishiwa fedha, wamekula fedha za kuwapa wenzao, wao wamekula na wamekaa kimya. Wanajua kwamba hili jambo halitajulikana. Nimshukuru sana Profesa Tumbo ambaye ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Alikaa Mtwara ambako bodi ya mazao mchanganyiko ndio ilikuwa inashughulika na malipo ya wakulima. Alipofanya uchambuzi yakinifu ikabainika kuna fedha zaidi ya bilioni 4 watu wamelipwa lakini wamekaa kimya, zisizo sahihi.
sio sahihi.
Kwa kukawa kuna kazi sasa ya kubaini akina nani wamelipwa mara mbili, sio stahiki yao. Ni mchakato, sio jambo dogo. Unazungumzia wakulima zaidi ya milioni kadhaa, na jambo lenyewe ni la kibenki, sio tu kwamba unakwenda unakaa unaangalia Zembwela umelipwa shilingi ngapi vyeti Zembwela unaweza ukawa na vyeti 15 mkulima mmoja. Umeenda shambani umeokota kilo 40 umepeleka ghalani. Umeenda shamba umeokota kilo 100 umepeleka ghalani. Sasa wewe umelipwa mara mbili na una vyeti 18. Fikiria uhakiki wake unakuwaje. Wamefanya uhakiki zaidi ya mara tatu. Zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo tatizo sio Dr. Magufuli, tatizo ni mfumo ambao kwenye ushirika hauko sawa mpaka sasa. Japo Wizara ya Kilimo sasa inajaribu kuandaa kanuni ambazo zitausaidia ushirika kusimama vizuri.
Stakabadhi ghalani, wakazi wa jimbo lako na hususan wakulima wa korosho wamelielewa na wanaliafiki?
Swala la stakabadhi ghalani ni jambo zuri sana. Tatizo tunalolipata namna ya stakabadhi ghalani inavyoendeshwa. Nchi ya Ethiopia ambako ndo tuliiga mfumo wa stakabadhi ya maghala, wanavyoendesha wao mfumo wa stakabadhi ghalani ni tofauti na Tanzania tunavyoendesha. Wenzetu wa Ethiopia mfumo wa stakabadhi ghalani maana yake mabenki yanawakopesha wakulima, ambayo sasa tumeanza kukopi, lakini sio kwa kiwango cha Waethiopia. Sio kwa kiwango cha Waethiopia. Wenzetu wa Ethiopia wanachokifanya, moja, wanamkopesha mkulima pembejeo Wanamkopesha mkulima fedha kwa ajili ya palizi, lakini wakati mkulima amechukua mazao kupeleka ghalani, anasubiri soko. Wanachofanya, wanakwenda kufanya tathmini, wanajua mzigo huu vyovyote iwavyo unaweza kauza kwa milioni 300. Mkulima huyu anaweza kuwezeshwa 10% ya mazao yaliyokuwepo ghalani. Tanzania hatujafika huko. Japo tunasema tuna mfumo wa stakabadhi ya maghala, lakini hatujafika huko. Bado tuna mfumo wa stakabadhi ya ghala ambao bado hauendani na kule tulikojifunza. Kwa bado kwenye mfumo kuna shida kidogo ambayo ni lazima serikali, bahati nzuri sisi tumerudi CCM. Tuna nafasi kubwa ya kushauri tunaoyajua vizuri. Kwenye tasnia hii ya korosho, mimi mzee huwezi kuniambia kwenye engo yoyote wanaibia wapi, wanafanya nini. Ni sehemu ambayo nimekaa vizuri.
Hii pia haimaanishi kwamba na wewe ulishiriki katika mbinu hizi za wiziwizi kidogo wa korosho.
Bahati njema mimi najaribu kujiondoa na vitu kadhaa. Ukienda kwenye maadili ya umma, mimi kama mbunge siwezi kuingia kwenye madude hayo, kwa sababu ukiingia humo dakika moja tu unadakwa. Na kwa serikali ya Dr. Magufuli hii iliyokuwepo, mzee anaona mpaka sindano iliyo chini. Maanake mimi nilivyokuwa upinzani ningekuwa na dosari kwenye hayo madude nishashughulikiwa, lakini I'm smart. Ndio maana unaona naishi hivyo kwa kujiamini.
Mheshimiwa Rais alitoa mapendekezo kwa mmoja kati ya wasanii wakubwa hapa nchini Harmonize kwenda kugombea ubunge jimbo la Tandahimba, jimbo ambalo pia wote sasa hivi mtakuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi na huenda mkaenda kwenye kura za maoni. Nyinyi wote mnaweza kuwa kama wageni kwenye siasa za Chama cha Mapinduzi kwa sababu hamkuwa active na hamkuwepo huko kwenye siasa. Unaonaje nafasi yako pakiwa pana wagombea wengi waliojipanga Tandahimba wa Chama cha Mapinduzi?
Kuna mambo yanaweza kuwekwa sawa. Mimi binafsi, moja, sio mgeni kwenye siasa. Maana yake siasa ndio kitu ninachokifanya. Kama siasa kitu ninachokifanya, lakini pia nimezaliwa na wanasiasa. Babangu mimi amedumu kwenye siasa za Chama cha Mapinduzi, na mpaka inapofika mwaka 2010 mimi wakati nagombea, babangu ndo alikuwa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM na hakufukuzwa. CCM ilienda ikamtenga baada ya kumuona mzee ameshindwa kunisawishi kugombea kupitia CCM. Na kwa wakati huo nilikuwa na sababu nyingi za kutogombea kupitia CCM. Baada ya kipindi cha nyuma kulikuwa kuna urasimu sana ndani ya CCM, hususan sisi vijana. Ilikuwa inaonekana mkienda vijana basi wazee wametaga mayai pale, wameotamia kabisa mayai. Kwa hiyo dirisha pekee la mimi kuingia kwenye siasa likanilazimisha. Na wakati nakwenda kwenye upinzani, kumbuka nilikuwa ni mwana CCM. Si tu kwamba ni mtu ambaye nimetoka from nowhere. Nimekwambia babangu alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM, lakini amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kwa miaka zaidi ya 40, babangu mzazi. Utaona namna gani kwamba mimi ni mtoto nilolelewa ndani ya CCM. Lakini hata nikiwa Tanga nasoma advance, mzee Mkuchika ndo alikuwa mkuu wa mkoa kule. Nilikuwa nakula na ugali wake pia. Kwa hiyo ni mtoto ambaye naijua CCM kuliko hata upinzani unaozungumzwa. Kwamba kwenye upinzani nimedumu kwa muda mfupi, japo nimeshika nyadhifa nyingi nikiwa upinzani. Lakini kwenye CCM ni sehemu ambako nimelalia godoro ambalo limeandikwa Chama cha Mapinduzi. Mimi sijapata bahati ya kulala godoro limeandikwa kafu. Sijapata bahati ya kuvaa shati limeandikwa kafu. Lakini nimepata fursa ya kulalia godoro limeandikwa CCM. Nimepata fursa, ukiingia nyumbani kwa babangu utakuta marais pale wa Chama cha Mapinduzi, utakuta picha pale za babangu na kina Rais Mkapa, za babangu na kina Rais Kambarage Nyerere, za babangu na kina Mzee Ruksa. Unaona kwamba mimi ni zao la CCM. Si tu mtu ambaye labda nimejichomeka. Wakati natafuta fursa ilikuwa sina namna ya kuingia. Sasa nilishapata fursa ya kuingia. Sasa chama changu kinafanya yale niliyokuwa nataka yafanyike. Rais Magufuli anayafanya yale ambayo tulitaka tuyaone. Unafanyeje kaka? Ni lazima uunge mkono mambo yaweze kwenda.
Urudishe mpira kwa kipa. Mwanze moja.
Tuanze moja.
Kwanza moja si utumwa.
Kwanza moja si utumwa kaka.
Utatuambia pia kuhusu hili. Wabunge wengi ambao mnajiunga na CCM kutokana na kazi za Rais Magufuli na mengineyo, mmekuwa mkitoa sifa nyingi sana, lakini sifa hizi hamkuwahi kuzitoa hata mara moja wakati mkiwa wabunge wa upinzani. Yaani inakuwa kama ni vigumu kuongea ukweli wa unachokiona ukiwa upinzani.
Ukiwa upinzani.
Mkishatoka ndo mnasema, na unajua ukitoka sehemu ndo useme jambo watu wasema mbona ukusema wakati upo. Nini au nani huwa anawazuia nyinyi kutoa sifa njema ambazo mnazizungumza sasa baada ya kuwa mmejiunga na CCM na hamkuzizungumza wakati mkiwa upinzani?
Labda Charles, unaweza ukawa unasahau mambo. Mimi hata nikiwa bungeni pale nimewahi kusema mambo kadhaa ambayo Rais Magufuli anafanya vizuri, na yale ambayo nilikuwa naona serikali ya CCM haifanyi vizuri nilikuwa nayasema. Lakini miongoni mwa mambo ambayo yamenipa credibility jimboni, ndio maana ni mwanasiasa ambayo sijaguswa na msukosuko wowote kwenye ubunge wangu. Sijawahi kuzuiwa mkutano wa hadhara, mkutano wangu wowote. Sijawahi kuzuiwa kukutana na mtu yoyote, kwa sababu mazuri yaliyokuwa yanafanywa na CCM nilikuwa nayasema, na yale ambayo naona hayaendi sawa nilikuwa nayasema. Jana nilikuwa kwenye grupu moja nikawaambia wanatandaimba, baada ya kurudi kwangu wanasema uliitukana CCM, nikawaambia nipeni hotuba moja ya Katani ya kuitukana CCM. Acha kuilaumu, kuna kuilaumu kwa yale unayoyaona hayako sawa na kuna kuitukana.
Na ni haki.
Na ni haki.
Kulaumu ni haki.
Kukosoa ni haki. Hata hivi leo niko CCM, nitakapoona jambo ndani ya CCM haliendi sawa nitasema. Mimi ni mtu wa hivyo. Nikiona haliendi sawa nitasema. Kwa hiyo kuna tofauti ya kutukana, kufanyeje, ni tofauti kubwa sana. Yaani manake mimi ukiuliza viongozi wangu wa CCM wa Mtwara, kuanzia mwenyekiti wa chama mkoa, katibu wa chama mkoa, muulize mkuu wa mkoa, muulize mkuu wa wilaya yangu, uliza vyombo kwamba Katani alikuwa anaitukana CCM, atakwambia kwa nini nilishinda uchaguzi Tandahimba. Kwa nini nilikuwa napendwa na Wanatandaimba? Kwenye kampeni zangu nilikuwa nawaambia tatizo sio Chama cha Mapinduzi. Tatizo ni viongozi wabovu tunaowapata kutoka Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi tumepata kiongozi bora, Rais Magufuli. Unataka nini?
Labda tuingie kwenye hili la Profesa Lipumba. Profesa Lipumba na vijana wake ambao anawaamini sana, na ukitaka azungumze kwa hisia basi umgusie pia jina la Katani, Ahmed Katani.
Anawaamini. Wewe ukiwa mmoja wapo.
Anasema miongoni mwa vijana ambao niliwaamini na kuwapa nafasi kubwa. Mara nyingi anakutaja wewe, lakini pia anamtaja Hamidu Bobali kama vijana alokuwa anawaamini sana. Tena wote vijana wa kusini nyie mmemkimbia profesa, mmemkimbia kutokana na migogoro. Sasa hivi mahusiano yenu na Profesa Lipumba mkiwa mmemkimbia na kumuumiza moyo wake yapoje?
Moja ni kili kwamba miongoni mwa watu ambao walikuwa wa karibu na Profesa Lipumba, miongoni mwa watu ambao Profesa Lipumba amewainua ni pamoja na mimi. Hilo ni kili kabisa. Yaani nisitie doa kwenye hili. Profesa amenilea kama mtoto wake. Nikiwa kafu amenilea kama mtoto wake. Unajua nimeshika nyadhifa nyingi na nyingi miongoni mwao profesa kulikuwa na baraka zake ndani. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa kafu taifa, nimekuwa mjumbe wa baraza kuu kafu taifa. Wakati wa mgogoro nimekuwa makamu mwenyekiti, Mtatiro akiwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi. Mimi nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya uongozi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Profesa Lipumba ni mtu ambaye amenilea kwenye siasa za ndani ya kafu. Hilo ni lazima nikubali. Lakini mimi nilikuwa na misimamo tofauti ulipoingia mgogoro. Na niseme wazi mpaka leo, jambo lilofanywa na profesa mimi kwangu ni kituko cha dunia.
Kuachia wenyekiti na
Umeachia uwenyekiti, ukakaa mtaani mwaka mmoja, ukalala usingizi asubuhi ukaamka unasema mimi ni mwenyekiti. Kwa hiyo kafu, maana kafu unajua imekufa. Kafu imekufa.
Eh?
Kafu imekufa. Kilichobaki kafu labda ni kuzikwa tu. Uchaguzi huu tunaenda Oktoba 25 mwaka huu, kwangu kule Zembwela nitakualika.
Nitakuja.
Nitakualika.
Nitakuja Katani.
Hawatoi diwani hata mmoja.
Nitakuja Katani.
Hata diwani mmoja hawatoi.
Chama cha Wananchi Kafu,
Chama cha Wananchi Kafu.
Kwa nini? Kwa nini?
Kafu iliaminiwa. Tendo la Profesa Lipumba kukaa mwaka mmoja mtaani, amejiuzuru mwenyewe kwa hiari yake, akaita media, alafu akakaa akarudi anasema narudi. Kwa chanzo cha kafu kufa ni kurudi kwa Profesa Lipumba kwenye nafasi yake ya mwenyekiti.
Kwa nini kwenda ACT Wazalendo?
ambako ndo wenzako wengi wameenda huko, wabunge Zanzibar zaidi ya 21 wameenda ACT Wazalendo. Sulemani Bungala almaarufu kama Bwege Kilwa Kaskazini katimkia ACT Wazalendo. Wewe ukachagua Chama cha Mapinduzi.
Unajua hata kwenye mchezo wa soka unacheza ligi daraja la kwanza, alafu ukitoka daraja la kwanza ukaenda kucheza daraja la tatu, Sijui Chazi unanielewa. Unacheza Premium League.
Ni bora ununuliwe ligi kuu.
Yaani unacheza Premium League. Alafu timu yako imeonekana tayari haina fedha za kuendesha timu, haina wachezaji wazuri, na wewe ni miongoni mwa wachezaji wazuri. Alafu ukaenda kucheza ligi daraja la tatu ambayo hata Wasafi TV haionekani. Yaani ukienda Wasafi TV ukatafuta ligi ya mchangani ya daraja la tatu Tandahimba huioni. Sasa mchezaji utakuwa huna akili.
Lakini ndiko mahali Msaifu uliokuwa unamuunga mkono wewe kwenye mgogoro na Lipumba amekimbilia huko. Na anataka kuwania urais Zanzibar.
Fikra, kumuunga mkono mtu sio kila atakachokifanya yeye utakiunga mkono. Ukiniuliza mimi, kuna maswali najiuliza hapa. Umekwenda kwenye uchaguzi, uchaguzi ambao umekuwa wa pili, ungekubali matokeo, unakuwa makamu wa kwanza wa rais, lakini una wabunge wengi, unahususia jumla. Unakaa miaka 5, huna mbunge, huna chochote. Sasa hiyo timu unaishangiliaje kaka? Hiyo timu unaishangiliaje Zembwela?
Kwa maana hiyo wewe umeweka kwenye mizani ya ACT Wazalendo na CCM, ukaangalia na ubora wako kama mchezaji, ukaona kuna timu mbili zinakuhitaji hapa, daraja la tatu na ligi kuu, ukaamua
Tena sio ligi kuu tu ndogo, timu iko ligi kuu lakini inacheza na UEFA pia. Timu bora kabisa.
unachukua fomu Tandahimba
Bila shaka.
kwa tiketi ya CCM.
Kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
Watu wa Tandahimba watarajia nini?
Moja, watarajie mambo makubwa sana, kwa sababu serikali ya CCM kwa mambo tu ambayo wameyafanya Mtwara. Moja, kwa miaka kadhaa tulikuwa tunalilia pale kuwa na hospitali ya rufaa. Wasafi na wakaribisha mkaangalie mambo Mtwara, mambo ni moto. Yaani mambo ni moto. Unavyoiona Wasafi TV na meremeta, ndio mambo ya Mtwara huko.
Naam.
Njoo Mtwara, twende uangalie uwanja wa ndege pale, mambo ni moto. Njoo Mtwara, kabla ya serikali ya Dr. Magufuli tulikuwa tuna lami, tuna kilomita 50 zimeshacharazwa, tuna 50 nyingine zinaanza Mnivata zinapita kwangu zinakwenda mbele. Lakini alipokuja Mheshimiwa Rais anasema tunamaliza. Sasa ngoma hii mzee, hii ngoma mimi nacheza midfield namba 8. Pande likitoka mzee inatandazwa tu, tunagawa.
Kisheti. Unagawanya.
Kwa hiyo maendeleo Tandahimba mzee yanatirika, yanakuja kutirika kama maji.
Waswahili wanasema unapocheza ngoma angalia na jua, wakati ndio huu hapa, jua linapotea na Katani anaelekea zake Tandahimba kwenda kuimalizia ngoma yake ili aweze kuanua ngoma, na vile ambavyo anasema atasimama vyema kabisa na tiketi ya CCM akiligombea kombe lake ambalo anaamini ana uwezo wa kulishinda mfululizo kama ambavyo yeye anajinasibu. Akiwaahidi wakazi wa Tandahimba yapo mengi mazuri kabisa yanakuja kupitia CCM, yeye akiwa midfield kisheti akigawa mipira ya huku na huku kutoka kwenye serikali kuu. Charles William akiwa amewekeza kwenye medani ya kisiasa, Zembwela Babu chuma cha pua kabali yao, nikiwa nimewekeza hivi kwenye masuala ya kijamii, tukimshambulia na maswali makali kabisa ya kijamii na ya kisiasa Katani, naye akiweza kupangua hoja na kujiweka katika mizani ili aweze kupimwa na wakazi wa Tandahimba. Hapa hapa kwenye Msumari wa Moto tutakutana tena tukiweka misumari moja mpaka bati liweze kutahini.
Huu ni msumari wa moto.